Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye, hakuna yeyote anayeweza kumpotosha, na yeyote aliyeamua kukiuka kutoka sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutajitambua tukadumu tukiwa tuko Waislamu, uinje wetu ukafanana na undani wetu, tukaishi hivyo mpaka hapo ambapo tutafikia kuondoka dunia. Tumuombe sote Allah atujalie, atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba zake kiramu watakatifu na wote miongoni mwa wale watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie na sisi miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Naam, kama kawaida tunapeana nasaha, alafu baada ya nasaha inshallah tutasoma darasa letu fupi sana ili tuweze kumaliza pia mapema zaidi, kwa sababu na hali naona kama haikubali. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alituleta katika hii dunia, malengo yake kila Muislamu anaelewa. Allah alituleta hapa ili tuje tumwabudu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu kutuleta ili tuweze kumwabudu. Na dunia kama dunia ni nyumba ya majaribio, ni nyumba ya mtihani. Haiwezekani hali ikadumu ikiwa moja, haiwezekani. Waarabu wanasema dawamul hal min almuhal, hali kudumu kwenye hali moja ni jambo ambalo haliwezekani, kwamba uishi duniani tu ukiwa na afya njema bila kuumwa, haiwezekani. Uishi duniani kila siku wewe ni kufanikisha tu, la yumkin. Lakini utakutana na mengi miongoni mwa yale ambayo wakati fulani utahuzunika kunako nafsi yako. Usia wangu kwako bila kuisahau nafsi yangu, kama tulivyohusiwa na waja wema waliotutangulia, mashehe zetu wakubwa, wakatuhusia wakasema, la tanzur makanaka inda alkhalqi, usitazami nafasi yako mbele ya viumbe. Dunia tunayoishi, wako wenzetu tunaishi nao binadamu, na hao tunaishi nao wenzetu wamegawanyika sehemu tatu. Miongoni mwao wako wale ambao wakikuzungumzia wewe wanakuzungumzia kwa sifa nzuri, kwa maana wanakusifu, wanakuongelea vizuri, wapo. Na kuna wengine wakikuongelea wanakuongelea vibaya, na hata haujawakosea, lakini wanazungumza labda unajivuna, labda una kiburi, labda unadharau, labda hufai, labda unajitia, wapo. Na kuna kategoria tatu, kuna aina ya tatu, wale ambao uwepo wako wewe na kuto kuwepo kwao wanaliona sawasawa. Kwa lugha nyingine, hawakuzungumzii kuhusu lolote wala hawakufuatilii kunako maisha yako, wapo pia. Kikubwa ni nini? Haya wanatuambia mashehe zetu, la tanzur makanaka inda alkhalq, usipumbazike wewe ukajipa labda pointi kutokana na vile umeona wengi katika binadamu wanakusifu, au kinyume chake usikati tamaa ukashindwa kutekeleza kwa sababu umeona kwamba wengi miongoni mwa wale unaishi nao kwenye kijiji chako wanakusema kwa sifa mbaya au wanakuchukia.
Walakin bal unzur aina makanaka inda al-khaliq, la muhimu ni wewe ujitambue tu, ujue nafasi yako mbele ya Mola wako ni ipi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakapokuhesabu, Allah hatakuhesabu kutokana na gisi watu wanavyokusema, lakini Allah atakuhesabu kutokana na uhalisia wako ulivyo wewe. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hadithun sahih. Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuwahesabu au kuwapa thawabu, hawatazameni kwenye nyuso au kwenye miili yenu kwamba mmependeza, mko vizuri. Lakini Allah anatizama kwenye nafsi zenu, na kule kwenye nafsi Mungu anatafuta ikhlas, hicho ulichokitenda umekitenda kwa ajili yake. Wa a'malikum. La pili, Mwenyezi Mungu anatazama na kitendo. Sasa hicho kitendo ulichokitenda umekitenda kama gisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokufunza. Na hizo ndio sharti mbili za kitendo kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Ukitende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ndio ikhlas, na ukitende kama alivyofunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio mutaba. Na dalili hadithi ya Aisha pale alipomsikia Mtume anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayeleta lolote jipya ndani ya dini hata kalitenda kwa nia njema litamrejelea. Kumbe kikubwa ni nini? Wewe tizama sehemu yako mbele ya nani? Ya Mola wako. Pili, kwa sababu dunia ni nyumba ya majaribio, la tahmil amma dunia, usiipi dunia sana kipaumbele. Usishindwe kufanya yako ya kufanya kwa sababu katika dunia unaona kama haujafanikisha. Vijana wanasema haujatoboa. Kwa nini usiipi dunia kipaumbele? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an alishahukumu akasema, falillahi al-akhirati wal-ula. Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye anamiliki ya hapa duniani na ya kesho siku ya mwisho. Kwa lugha nyingine, wala tahmil hamma rizq, wala isikutokei kwa sababu haujatoboa, kwa sababu mchana umeamka huko unafanya sababu, lakini riziki haujaipata, isikutokei ukakosa amani kwenye nafsi yako, ukajikuta unakimbia mpaka labda adhana inatoka, hayya ala salat, njoeni msali, hayya ala falah, njoeni mfaulu, kad qamati sala, muda wa sala umeenea, wewe uko unakimbizana tu na riziki. La, ukiitwa kwenye kheri njoo, usivunjiki moyo kwa sababu haujapata. Kwa nini? Fahuwa inda Allah, kwa sababu riziki yako wewe iko mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile, wala tahmilu amma almustaqbal. Kuna wengine akishakuwa amepata alichopata, mtu anakwambia acha niwekeze kwa sababu ya kesho siyajui. Nadhani wengi ndio wanasema hivyo, niweke ndio pansio yangu, nijenge majumba mengi, nitapangisha siku nitakuwa sina nguvu za kutumika. Wengine wanasema acha niwe na mashamba mengi, wengine acha niweke akiba nyingi, mwingine anaenda mbali ili na watoto wangu baadaye wasije wakasumbuke. Subhanallah, ungekuwa na akili ungeelewa ya kwamba mustakbal, future, akazoza karibu mino ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wote mustakbali wetu uko mikono ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi waliviweka na walikuwa navyo vingi, lakini kwa sababu kadari ya Allah iliwadiriki hawakunufaika navyo, na unajikuta unauza kimoja baada ya kingine, tena ukingali hai, na wakati mwingine vinakwisha na unabaki huko maskini, na unakwenda kufa huko maskini. Na kuna wengine ni kinyume, anakufa ameviacha vingi, lakini katika muda mchache sana warithi wake wanashindwa kunufaika navyo, vinawaharibikia, wako wanaviona. Dawa ni nini? Ukitaka kesho yako iwe nzuri na ukataka kesho ya wanao iwe nzuri, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, beba ucha Mungu basi.
Ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulindia vyako hata ukiwa umeshaondoka dunia. Ukitaka dalili, kwa kuwa muda uturuhusu, nenda kasome Suratul Kahf kwa makini, kwa malengo ya kuelewa. Utafikia kwenye kisa kile cha Khidri na Musa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani ile ambayo Musa alipewa pale ili aweze kuelimika zaidi, ilifikia kipengele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wazi, anaonyesha kwamba mzee mmoja alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mja mwema, akafa, akawa ameacha wanaye mayatima wakiwa bado ni wachanga. Lakini kwa kuwa alikuwa ni mja mwema, na zama zile mali wengi wanaficha shambani, akawa mali ile ameificha shambani, amechimba shimo, ameihifadhi ili wanaye watakapokuja kukua, wakenda kutipa kwenye lile shamba, itafikia tu wakati watazikuta. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake Mwenyezi Mungu kuufunza umma, akamwambia Khidri ajenge pale ukuta mmoja, sio hata nyumba, ukuta mmoja, eneo lile ambayo ile mali imewekwa. Na katika majibu alipokuja kumjibia Musa, maana Musa alistaajabu, vipi unajenga ukuta mmoja kwa faida ipi? Alimwambia hapa chini kuna mali, na hiyo mali ni ya watoto mayatima. Lakini mahali shahid, wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mja mwema. Wema wake ule mzee, uchamungu wake umemfanya Allah alinde mpaka mali ya warithi wake ambao bado ni wachanga. Kwa hiyo wewe ukitaka wa kwako Allah akulindie nao, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio njia sahihi. Khudh bil asbab, usichoki ukafikiria mustakbal, wala tahmil amma almustakbal, usichoki kwa unafikiria future sana. Fahuwa biyadillah, iko mikono ya Allah. Tunachotakiwa sisi tuzifanye tu sababu za kisheria, kisha fastakim kama umirt la kama raghibt, na jitahidi katika kuzifanya sababu, uwe na msimamo kama umirt, kama gisi dini ya Allah imekuamrisha, kama gisi Mwenyezi Mungu kakuamrisha, kama gisi sheria ya dini imekuamrisha. Usichukui msimamo kama unavyotaka wewe, kwa sababu wewe ni Muislamu na sheria ya Mungu inasema udkhulu fi silmi kafa, ingia ndani ya Uislamu wewe wote wote. Kwa maana usichagui sheria hii ukaacha hii, hata kama hiyo sheria itakuwa inakugusa, lakini maadamu amesema Mungu, amehukumu Mungu, wewe kuwa miongoni mwa wale wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia Mola wetu na tutatekeleza, tutatii. Jitahidi uwe na msimamo kama inavyokuamrisha sheria, sio kama unavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya maumbile tulionayo ni kwamba maumivu yako yatakapokupata kwenye hii dunia, hakuna yeyote ambayo atabeba maumivu yako. Awe rafiki yako hatobeba maumivu yako, awe mkeo hatobeba maumivu yako, awe yeyote ambaye umemwamini, likikugusa litakugusa wewe. Utakosa usingizi ni wewe, utakosa amani ni wewe, hakuna ambaye atabeba maumivu yako. Na vile vile hata ukaenda kwa daktari, hata ukaenda kwa kipenzi chako, hawezi kumaliza tatizo hilo ambalo limekugusa kunako nafsi yako. Kikubwa ni nini? Aitani binafsi, jitahidi sana uwe mwangalifu, uitunze nafsi yako, wakum bimasuliyatik, na uwe mwepesi kuweza kutekeleza yale yanayokuhusu. Ibitakuraba raba hasi, ya wengine achana nayo, tizama ya kwako. Na kama una mke, Na kama una watoto na kama una wale wanaokutegemea, dini imekuhimiza na hao watizame. Kauli yake Mwenyezi Mungu anasema, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu nyinyi na wale ambao ni ahali zenu, familia zenu na moto. Wengine waache, sio kazi yako. Allah amesema wala tajasasu, usiwachunguzi wenzako. Mungu hajakupa ruhusa ya kufuatilia maisha ya wenzako, wamekosea wapi ili niwafanyie radi, wamefanya nini ili nipate cha kusema. Sio majukumu yako. Lakini makosa yakitendeka wazi ukayaona, wajaba alaika inkaruhu, inakuwa ni wajibu kwako uweze kuyakemea. Ama yale ambayo hujayaona, dini haijakuruhusu wewe ukachakachue maisha ya watu, ukafuatilie maisha ya watu. Wakum bimasuliyati, simama uweze kutekeleza yale yanayokuhusu. Kwa nini? Warizquka la yakhudhu ghayruk fatma'in. Wallahi wa hadha sahih. Rizquka la yakhudhu ghayruk, riziki yako aliyokuandikia Allah, uko na miezi minne kama tulivyozungumza mara nyingi kwenye hadithi. La yakhudhu ghayruk, hakuna yeyote ataichukua, iwe jini iwe mwanadamu. Wallahi thumma wallahi, ya kwako ni ya kwako tu, na ya mwenzako ni ya mwenzako tu, na kamwe ya mwenzako haiwezi kuwa yako na yako haiwezi kuwa ya mwenzako, hatoichukua yoyote. Fatmain, jitahidi nafsi yako iweze kuwa na utulivu. Wewe fanya tu sababu, lakini tulia. Na vile vile ukumbuke ya kwamba kazi yako unayostahiki kuifanya hakuna yeyote atakuja kukufanyia. Jitahidi utekeleze. Mfano naupenda kuutoa mara nyingi mimi, tizama sala ndio ibada ya kwanza kila mmoja ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Awalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, hadithi inajulikana. La kwanza la mwanzo mja atahesabiwa kwalo siku ya kiyama ni nini? Sala. Fa in saluhat saluhat sayru amali, ikiwa sawa na mengine yatakuwa sawa. Allah tujalie tu miongoni mwa wale watafanikisha, Allahumma amin. Lakini hauwezi kwenye sala, hata ukiwa unaumwa, hata umevunjika miguu au umevunjika kiuno, la kadar Allah, Mungu apishe mbali, hauwezi ukamwambia mkeo au rafiki yako kwamba nisalie hii sala hii. Inawezekana hiyo? La yumkin, haiwezekani abadan. Kwa hiyo kama sala yenyewe huwezi kumwambia mtu akutekelezee, elewa kwamba na yale ambayo ni ya kwako ya muhimu katika maisha yako, katika ibada yako, katika mambo yako unayokusudia kuyatekeleza, usiweki mwakili kama kuna mwenye atakutekelezea, hata akiwa mtoto wako. Maana kuna wazazi tunachoka, mtu anasema acha niwasomeshe wanangu Qur'ani, acha niwatie masomo ya dini ili kesho nikifa iweje waniombe. Nani kakudanganya? Wewe jiombee, jiombee maadama bado una akili timamu na afya nakubali. Ya baada ya wewe kufa sio kazi yako. Allah akikujalia utampata huyo, na kama kadari itakudiriki hutompata. Lakini usitegemei kazi yako kwamba utakuja kutekelezewa na mwingine, haiwezekani. La ahada yadau nafsahu makana, hakuna yeyote ambaye atajiweka nafasi yako, la yumkin. Nikikupata limekupata, hakuna mtu atakuja kujiweka nafasi yako. Hiyo roho ilikuwa na maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallam peke yao, wallahi ndio ilikuwa vita ikipamba moto wako kwenye jihad, maswahaba walikuwa wanamkimbilia mtume wetu Muhammad sallam, na sio hata wote, wale ambao walikuwa na imani zaidi ya wengine walikuwa wanamkimbilia mtume, alafu wanakuwa kama vile wanamzingira mtume, anakuwa katikati, wanapambana, ingawa ni wachache. Wanasema kama itabidi kufa basi mtume awe ni wa mwisho kuuawa. Yani wako radhi wao kwamba ndio wapate kabla ya mtume wetu Muhammad sallam. Wallahi Mwenyezi Mungu aliwaridhia, alikuwa na haki Allah aweze kuwaridhia. Walikuwa na imani ya sawasawa na waliutendea Uislamu haki. Kwa hiyo ukilielewa kwamba swala lako lolote ni wewe mwenyewe unatakiwa ulitekeleze, ni vizuri pia utambue ya kwamba hayo wanayokusema wengine, sawa wanakuchafua, sawa wanakuzungumzia kwa mabaya, sawa hawakutaki, sawa wanakuchonganisha, sawa wanakuzulia, hayawezi kukuathiri kwenye nafsi yako Isipokuwa kama wewe mwenyewe utayapa nafasi kunako nafsi yako na akili yako. Ukiyapuuza hayatokuathiri, lakini ukiyapa nafasi utaathirika, na pengine yanaweza kukupelekea ukashindwa hata kutekeleza wajibu wako. Allah atulinde tusiwe miongoni mwa hao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, yanayowapata miongoni mwa mitihani na matatizo yakishawapata, Allah hawezi kuyaondoa mpaka pale ambapo na nyinyi mtabadilika mkaacha makosa na madhambi ambayo ilikuwa ni sababu ya hayo yaweze kuwapata. Kikubwa ni nini? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu bila shaka anajijua. Jitazame, ukikuta kwamba kwa percent kubwa unatekeleza amri zake Allah ipasavyo, mshukuru Mola wako na uendelee hivyo. Na ukikuta kama ni kinyume na hivyo, mengi ni kwamba unamkosea Mwenyezi Mungu, mengi ni kwamba hautekelezi amri za dini, tubu kwa Mola wako, tubu kwa Mola wako, rejea, mtake msamaha, kisha uchukue msimamo mzuri, kwa sababu hujui kifo kitakudiriki wakati gani. Kifo hakiwachukui wagonjwa tu, hata wazima wanakufa. Wala kifo hakiwachukui watu wa shida tu, hata watu wa raha kinawachukua. Kwa hiyo huwezi kujua na wewe wakati wako ni lini, na huwezi kujua umebakiza muda wa kiasi gani ili uweze kuondoka dunia. Tumwombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema, na tumwombe Allah asitufishe isipokuwa ameturidhia, na tuzidi kumwomba Allah atujalie sote pepo ya Firdaus iweze kuwa ndio mafikio.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.